Kuna mwingiliano wa kinasab baina ya Makureishi na watu wa kabila la Hawazin, lakini pia kuna mwingiliano wa kimaslahi, kwa sababu magulio yanafanyika kwa kuzingatia nafasi ya Makka. Sawa? Kwa mwingiliano huu kutekwa Makka na kutolewa kwenye mikono ya Makureishi ikarudi katika mikono ya Waislamu, lilikuwa ni pigo kubwa kwa Makuraishi, kwa makabila yale ya jirani.
Na kutolewa Waislamu lilikuwa ni pigo kubwa kwa makabila yale
Kwa mwaka wa 8 Mtume sallallahu alaihi wasallam Hijiria, mwaka wa 8 Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mwezi wa Ramadhani aliingia katika mji wa Makka, akaiteka Makka, ikapatikana fathu Makka. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliingia Makka akiwa na watu 10,000 katika maswahaba zake takriban, jeshi kubwa sana, lakini hakwenda kwa ajili ya vita. Ikatekwa Makka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda kwenye Kaaba, akawa ana moja kwa moja akaelekea kwenye Al-Hajarul Aswad, akaenda akaibusu, akawa anayagonga yale masanamu akisema jaa al-haq, jaa al-haq, zahaqa al-batil, inna al-batila kana zahuqa, jaa al-haq.
wa zahaqa al-batil, inna al-batila kana zahuqa.
Anayapiga akiyavunja 360 asnam sanaman, masanamu 360 yalikuwa yamezunguka pale kwenye Kaaba na mingine yako ndani. Nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah alishawaambia falyabudu rabb hadha albayt, wao wakawa yaabuduna Allah ma ghairihi subhanahu, yaabuduna al-asnam. Masanamu yalikuwa yako pale, yakavurugwa yote, yakaondolewa. Kwa hiyo ikawa Kaaba imetakaswa kutoka kwenye mikono ya shirki, mikono ya washirikina, kuja kwenye tauhid kupitia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Akaiteka Makka kwa sababu watu wake wote wakadhalilika kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Waliofuata maelekezo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ndio waliosalimika. Man dakhala dara Abi Sufyan fahuwa amin, fahuwa amin.
Man dakhala dara Abi Sufyan
Atakayeingia nyumbani Abu Sufyan huyo amesalimika, huyo amesalimika.
kwa Abu Sufyan,
Atakayeingia nyumba fulani amesalimika.
amesalimika.
Wakaja watu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, walikuwa ni maadui wakubwa, wakatangaza Uislamu wao, wakataja udugu wao, wakaomba msamaha.
Wakaja watu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakatangaza Uislamu wao, wakaomba msamaha.
Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni raufun rahim, akawasamehe aliwasamehe.
Lakini Mtume sallallahu alaihi
Kwa hiyo Makka ikawa imekuja katika mikono ya Waislamu. Leo hatuzungumzii fathu Makka, kuna durusun wa ibar nyingi sana katika suala kutekwa Makka vile vile na kurudishwa katika hadhira ya Waislamu. Lakini mwaka ule ilipotekwa Makka, kwa hiyo haya makabila haya yalipojua kwamba ndugu zao Makuraish wamehemewa na wengi wao wameingia katika Uislamu taw'an wa karha, nguvu hiari, na wameisalimisha Al-Baitul Atiq katika mikono ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wakajiongeza haraka, ina maana yale maslahi yetu yatakatika sasa, maadamu hii nyumba tukufu iko katika mikono ya Muhammad na wafuasi wake sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndipo watu wa kabila la Hawazin hapa sasa, kwa kuliangalia hilo maslahi hayo ya kidunia na fakhari walionayo, akajitokeza kijana mmoja ambaye alikuwa na takriban umri wa miaka 30 hivi, akiitwa Malik ibn Auf an-Nadri. Malik ibn Auf an-Nadri ambaye ni katika kabila la Hawazin, akafanya kampeni, akasema tusikubali, lazima Makka irudi katika mikono yetu, tusikubali Makka kuanguka na kuingia katika mikono ya Muhammad na wafuasi wake. Tutakosa sisi majdi ya wazee wetu, uchumi wetu utaanguka. Kaanza na Makureishi, tutumalizie na sisi huyu. Kweli lazima sisi tupambane na Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Kwa hiyo ikafanywa kampeni ya chini chini ikiongozwa na Malik bin Auf An-Nadri katika kabila la Thaqif, la Hawazin, akenda mpaka katika diari Thaqif, kwa sababu wale hawako mbali na Taif. Wakakutana na watu wa Taif, wakawaelezea, wakakubaliana kwamba tusikubali.